Neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na usharika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele tunapozianza Chomoza ya Clouds TV. Tuna masaa kadhaa hapa kwa ajili ya kuweza kukudumia wewe ambao umechukua time yako kuitazama Chomoza. Sijui unaiangalia kutokea wapi, lakini nakukaribisha sana kwa moyo mkunjufu tuweze kuanza pamoja mpaka pale itapotimu saa 4 kamili za asubuhi. Sitakuwa peke yangu, kwa niaba ya timu nzima ambayo tuko humu ndani tunasema tunalifungua kurunzi letu la Chomoza. Karibu sana Evans.
Asante sana.
Uko vizuri?
Niko vizuri, mambo beauty beauty, tuko poa kabisa.
Umeamka salama kabisa?
Salama, namshukuru Mungu.
Familia yako ndogo?
Ipo salama.
Ya, unavyoitikia yani. Haki ya nani?
Tuko salama kabisa.
Eti familia yako ndogo, tuko salama, tumeamka vizuri.
Tuko poa kabisa.
Shubaa miti kweli kabisa.
Tunaweka maneno.
Weka haya, sawa bwana, hamna shida. Mtazamaji wa Chomoza Clouds TV, kabla hatujaenda mbele, bwana Evans, kama unakumbuka, nadhani ni mwezi hivi, ni mwezi wa ngapi ilikuwa? I think ni mwezi wa 5 kama sio kuelekea mwezi wa, yes, ni mwezi wa 5. Mimi nilipata nafasi ya kwenda kwa mtumishi wa Mungu Nabii Geordavie.
Okay.
Na sijawahi kuzungumza chochote kwenye maisha yangu kwa habari ya Nabii Geordavie. Naweza nikaa nimezungumza kwa mtu mmoja mmoja ambao ni rafiki zangu wa karibu, lakini in public kama hivi kwenye media sijawahi kuzungumza. Lakini namwomba Mungu, Roho Mtakatifu akinipa nafasi ya kuzungumza nitazungumza. Lakini nimekuwa nikiona akisaidia watu wengi sana. Nabii Mkuu Geordavie ana moyo wa tofauti sana. Tusimsifie mtu akiwa hai.
Tusimsifie akiwa amekufa.
Tusimsifie mtu akiwa amekufa. Tumsifie mtu akiwa hai.
Akiwa hai.
Huyu baba sadaka anazozipanda kwa watu binafsi, kwa taasisi, kwa vikundi, hizi ni sadaka kwa ajili ya uzazi wake na kizao na kizazi chake. Lakini Mungu amekuwa akimbariki siku hadi siku. Inawezekana yeye anaweza akawa asikii, lakini leo acha nimpenyezee hili. Kuna dadangu wa nguvu, nampenda sana dadangu mmoja anaitwa Balozi Sekela, yuko pale. Ndio mtu ambaye tunaweza kusema kama ni PR wa baba kwa wageni, lakini wale wanaotoka nje ya Dar es Salaam na mikoani na hata nje. Amekuwa balozi mzuri sana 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 kutusaidia sisi ambao tunatamani kufika karibu ya Nabii Geordavie. Kwa hiyo aliwahi kunipenyezea ile akaniambia, Jimmy, yani zile baraka nazozitoa kwa watu, yeye amebarikiwa maradufu. Sio kama nieleweke vizuri. Yani amebarikiwa zaidi ya vile ambavyo
Zaidi ya vile ambavyo anabariki watu.
tunavyobariki watu. Nachelea kusema hili lakini acha ninyamaze kwa maana hii. Ipo siku nitasema na ipo siku ninaahidi nitamshangaza. Yani ipo siku nitamshangaza. Mimi ni mtu ambaye sifanyi kitu kwa sababu ya miemko, ila nafanya kitu nikisikia Mungu ameniambia nifanye kitu, nafanya. Kwa na mimi nimeahidi nitamshangaza. Sasa hili limetusukuma kama sisi wanafamilia kupata nafasi ya kuzungumza. Ni mwalimu mzuri sana. Lakini kuna somo ambalo mimi nalipenda ambalo anazungumzia namna gani unaweza kufanikiwa, alifanikiwaje. Yani kuna namna ambavyo yeye amefanikiwa kwenye maisha yake, lakini anakupa namna ya, yani mambo 7 yaliyomsaidia kufanikiwa katika maisha yake. Mambo 7. Kwa natamani tusikie hii sehemu, alafu mimi na Evans turudi hapa tuweze kudiscuss wote, alafu tumletee mtu kivuli.
Sawa.
Madhabahu ya Ngurumo ya Upako, Chomozani.
Mambo 7 yaliyonisaidia kufanikiwa maishani. Powerful. Namba 2. Niliamini kuwa tunakuwa tunapowasaidia wengine kukua kiroho, kiujuzi na kimaarifa. Niliamini kuwa tunakuwa, we grow. We grow as we help others grow. Yani maana yake tunakuwa. Mmenielewa eh? Kukua. Tunakuwa tunapowasaidia wengine kukua. Yaani kadri wewe unavyomsaidia mwingine kukua, kuinuka, ndivyo na wewe unafanyaje? Ndio maana nimefika hapa nilipo leo.
Sababu yule yuko chini, ninapomshika hivi na mimi niko hapa na mimi nahitaji ninyooke. Kwa hiyo ninapomshika hivi tunasaidiana. Yeye anajaribu kunyanyuka na mimi najaribu kumvuta, kwa hiyo nazidi kuwa imara na yeye ananyanyuka na mimi nanyanyuka. We grow as we help others grow. It's powerful. Niliamini, nikaweka, nikawa muumini wa hili neno. Nikasema nitadumu kuwasaidia wengine hata kwa kidogo nilichokuwa nacho miaka ile. Nilikuwa na suruali mbili, shati mbili, nampa mtu mmoja, nabaki na moja. Kesho Mungu anatoa muujiza, naongeza shati zingine mbili, nagawa wengine moja. Yule anakuwa na mimi nakuwa. Sikuamini katika kukua mwenyewe tu na kuacha wengine. Sikuamini katika hilo. Niliamini kwamba nitazidi kukua kwa kuwasaidia wengine kukua. Utalikumbuka hilo siku zote za maisha yako. Unaweza kumsaidia mtu kukua kiroho na wewe unakuwa kiroho. Unamsaidia kukua kiujuzi, habari ujuzi fulani au ujuzi hata wa kumtumikia Mungu, ujuzi wa kazi, ni experience, ni skills. Na ni kila nilipomsaidia mtu jambo fulani, na mimi niliongezeka pia. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 6 unasema hivi: uwakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Uwakumbushe. Lakini anasema uwakumbushe based on hii. Yani anamaanisha kadri unavyowakumbusha ndivyo unavyokuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu. Hilo neno la kupigia mstari, mzoefu. I mean, you gotta be experienced. Lazima uwe na experience, ufike mahali ujue kitu unachokifanya. Siku moja niliwahi kutoa mfano mmoja wa kwenye kipindi, si nadhani ilikuwa ni wakati wa Premium Partners nadhani. Niliwahi kutoa mfano fulani. Watu fulani walikuwa wanahangaika kutengeneza meli kubwa sana, injini yake imenoku, imeharibika. Wanajaribu kuitengeneza, sijui ilikuwa imeharibika kitu gani. Wanahangaika, mainjinia wamekaa pale, wamesoma, wamepata vyeti vyao, lakini kuna mbabu mmoja yeye vyeti vyake hata hajui ameweka wapi. Kashazeeka, lakini ana experience za kutengeneza meli za injini kwa zaidi ya karne. Lakini hao jamaa vijana wametoka chuoni, wametoka chuo kikuu, wamehitimu na vyeti, maprofesa, wamefanya na graduation na masherehe, wameingia kazini, wanapambana na mzinga wa injini ya meli ambao umefanyaje? Umekwama. Fufua hiyo meli iondoke. Wamehangaika, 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 wamehangaika. Baadaye anapita mzee, vipi hapo? Wengine wanamdharau. Sasa huyu ameisha. Kumbe yule mzee ndio experienced, ni mtu mwenye skills. Yaani analala anaota engine yote ya meli. Analala anaweza kuota amefungua hii imeenda huku, propela imekaa huku, sijui kitu gani, hii imekaa huku, hii imekaa. Yaani afu anaviunganisha vyote kwenye ndoto. Hawa vijana wakilala wanaota graduation, Wanaota jinsi watakavyovaa lile vazi la sherehe na nini na kuvalishwa lile ua lile. Babu ameshasahau hizo, hata vyeti kashatupa zaidi ya miaka 50, anafanya kazi. Ana experience sasa, anazeeka lakini ana experience, anatembea tu namna hii. Lakini ana uzoefu wa kazi yake. Vijana wamehangaika, wiki inakata, meli inakwama. Babu alikuwa na alivyoiangalia akasema, hebu subiri. Akatoa kinyundo kidogo mfukoni mwake, anatembea nacho. Yani katika nyundo zote alipata experience kwamba nyundo hii naweza kugonga nayo popote pale. Come on now. Come on now.
Haya, umemtazama vizuri Evans. Kitu gani ambacho umejifunza? Mimi nilikuwa namsikiliza kwa uzuri hapa.
Moja kubwa ambalo mimi nimejifunza kutoka kwake mtumishi wa Mungu, na asubuhi ya leo tunaweza tukashare na mtazamaji na yeye akapata kujifunza. Cha kwanza kabisa, siri kubwa ambayo ipo katika mafanikio. Siri kubwa ambayo ipo katika mafanikio. Sawa? Amezungumza pointi moja ya msingi, mimi nilikuwa na note, nilikuwa namsikiliza hapa alafu nilikuwa na note. Na unaweza ukawa na utaratibu huo. Ukawa unasikiliza una note pembeni, vitakusaidia. Amesema utakuwa unafanikiwa kama utakuwa ni mtu wa kufanikisha wengine.
Kwa maana ya kwamba ukiweza kuwasaidia watu wengine kwa kile Mungu anachokubariki
Ukiweza kuwasaidia wengine na wewe unabarikiwa.
na unabarikiwa. Amenifurahisha kitu kimoja hapo katika akielezea jinsi ambavyo kuna email moja ilikuwa sijui na matatizo gani, alafu akatafutwa mzee mmoja ni ameshachoka namna hii, lakini yule mzee akilala anaota injini za meli, anawani analiona limeli lote kichwani yani. Akanyundo chake kadogo tu.
Na kanindo chake kidogo tu.
Aenda akagonga tu tende tende.
Wakati watu wanawaza magraduation, mzee kumbe akilala ndoto zake ni kuichanganua injini, kuweka mambo pembeni.
Nini sijui nini.
Amesoma Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 6, ndipo akaja kuzungumza kuhusiana na swala la uzoefu.
Yes, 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 yes.
Kwamba kuna mambo katika maisha unatakiwa uwe na uzoefu nayo.
Naam. Naam. Naam, naam.
Nielewa vizuri, sio taaluma, uzoefu nayo.
Kabisa.
Unachokifanya una uzoefu nacho ama ni taaluma tu? Umeelewa vizuri? Alisoma akasema, unaweza ukaisoma hapo Timotheo wa kwanza mstari wa 4.
Tutaisoma kwa sababu ya muda.
Sawa. Anasema wakumbushe hiyo Timotheo anasema wakumbushe hao ndugu, si ndio?
Ndio.
Alafu pale mwishoni pale nimependa, kadri unavyowakumbusha ndivyo unakuwa mtumishi mwema na mzoefu.
Swadakta.
Kwa the more unafanya ndivyo unavyokuwa mwema na mzoefu.
Ninatamani kupata tena nafasi ya kukaa na mtumishi wa Mungu Nabii Geordavie. Natamani iwe kwenye majira ya Christmas kabla kuelekea
Kwenye mwaka mpya.
kwenye mwaka mpya. Naomba kibali hiki kwake. Akiridhia basi natamani nikae naye kabla ya kuelekea kwenye Christmas, kwa sababu unajua Christmas inakuwa na mambo mengi huko.
Yes.
Sisi kama Chomoza Clouds TV tuna ma event, tuna manini, lakini hapa mwanzo hapo natamani kukaa naye tupate kuzungumza. Kuna vitu ambavyo tumuulize kuhusiana na hii revelation ambayo ameipata, ambao anatufundisha kwa kipindi hiki ambacho tunaendelea kujifunza. Kwa hiyo tumpe nafasi mtazamaji, kama atakuwa amemiss kuona hiki, anaweza kwenda kwenye kurasa zetu za YouTube,
YouTube, na ingia pale YouTube naandika Chomoza TV na utapata mafundisho hayo ya mtumishi wa Mungu. Lakini kubwa nikukumbushe kutoka kwake ni kimnukuu moja kati ya quotations ambazo amewahi kuzisema.
na najua unazipenda sana.
Nazikubali sana. Mimi ni moja kati ya mtu ambaye nafuatiliaga falsafa za maneno ya watu wakiwa wanazungumza. Alizungumza akasema, tajiri ni mtu sawa anayetoa mali, sio yule anayejimilikisha mali.
Ndio. Yes.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Anayejimilikisha mali sio tajiri. Sawa? Huyo sio nani?
Sio tajiri.
Anayemiliki mali nyingi sio tajiri.
Ndio.
Kwamba huyo ameamua kujimilikisha mali, lakini anayetoa ndio tajiri.
Lakini tajiri ndio tajiri.
Sasa hii ndio principle ya maisha yake.
Sasa wewe umemmeza wewe.
Hii ndio principle ya maisha yake. Na yeye anasema kwamba mimi ili kufanikiwa
Sikuwaza kama Evans umefuatilia hivyo.
Mi lazima nikae na hizo nondo, muhimu sana. Na hii ndo ameizungumza kama pointi ya kwanza siku ya leo kwenye sababu za yeye zilizomfanya yeye kufanikiwa.
Yeah.
Na ametupa hizo sababu, sisi tukiziishi tunaweza tukafanikiwa. Amesema ili ufanikiwe lazima ufanikishe wengine. Wewe hapo ulipo umefanikisha wangapi na unataka kufanikiwa?
Do. Ana familia tu chache tu, ana ndugu zake amefanikiwa, lakini kuwasaidia imekuwa.
Kuwasaidia wasaidie.
Alafu unajua swala la kuwawezesha wengine ama kuwasaidia, unajua ni swala binafsi, eh? Ni swala la mtu, eh?
Yes, ni swala la mtu.
Kwa sababu unavyozungumza kuna watu wamefanikiwa, lakini kaka mioyo yao. Hey, Mungu anajua mwenyewe. Anyways, asante kwa kumtazama mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu ambaye umelifuatilia hilo somo ikiwa ni sehemu ya pili. Wiki ijayo tutaenda sehemu ya tatu.
Sehemu ya tatu, hatuna haraka.
Taratibu, hatuna haraka sisi juu ya hili.